Sawa. Sawa kijana, nikuja nikuone. Na tatizo lilituma mimi nifike hapa, kuna taarifa mbili tatu ambazo ninataka tuongee.
Cha kwanza karibu, cha pili ongea tu na kusikiliza.
Sawa. Najua unampenda sana binti yangu, si vile?
Nilikuwa napendana naye, kwa sasa ni adui yangu.
Una uhakika?
Yes.
Sawa. Kitu nitakwambia hivi. Wewe ungali kijana mdogo sana. Na kila siku watu husema ndoa hujengwa na watu wangapi? Wawili. Sasa kijana, najua sana unajivuruka kwa sababu ya maneno ya watu. Na watu pia hawajengi kila siku. Lakini ndoa hujengwa na watu wawili. Ukisikiliza basi ya watu umeshaweka watu watatu tayari. Na sio hivyo.
Mzee wangu nimekusikiliza. Ila kitu ambacho nitakwambia mimi mwanaume, na nikipanga kitu changu ni vigumu sana ukipangua. Sipo tayari kumuoa mtoto wako. Ndoa nimestopisha. Na siwezi nikamuoa malaya. Mtoto wako ni cha ndoa. Ila nitakwambia kitu kimoja tu. Zile pesa zangu na gharama yangu yote tumia. Na mtoto wako pia tumia.
Unachokisema unakosea sana. Ingekuwa tuna haja ya pesa basi tungezitumia tu. Na singefika hapa. Lakini kilichonifikisha mimi ni kupenda kutengeneza maisha yale ambayo mliishi na mtoto wangu. Basi mtengeneze ndoa.
Hapa kuna nini?
Shangazi karibu.
Mwafi, hapa kuna nini? Nauliza hapa kuna nini? Vikao mara sita ya nini?
Karibu shangazi. Sijamuita lakini. Oya, ningekuomba ondoke. Au jakanyaga. Kabla ya kanyaga hapa ondoka baba.
We baba, umefuata nini hapa kwangu? Nakuuliza bwana Mishati, hapa kwangu umefuata nini? Mwafrika.
Shangazi.
Vikao mara sita mimi sipo ya nini?
Lakini sijamuita shangazi. Alikuja eti turudishe ndoa.
Turudishe ndoa na malaya. We mwanangu unaweza kuwa ule malaya kabisa mpaka wachungaji wote wanamjua. We baba.
Sikia nikwambie mama. Mtoto wangu sio malaya lakini. Sawa?
Mtoto wangu si malaya mpaka wachungaji wote wanamjua sababu ni mtoto wako ndio maana hujui kani malaya. Maana huwezi ukamuonja. We baba, sikia nikwambie, hii miguu yako hapa kwangu sitaki kuiona. Pesa tushawaachia. Upo?
Sawa. Nakusikia. Ingekuwa kama ni haja ya pesa ingekuwa tushazitumia. Lakini sote ni wazazi. Hivi ulifikiria mara mbili vitu unavyovisema?
Ishia hapo hapo, hatuko wazazi mimi na wewe. Mimi naweza kazaa malaya ukiniangalia. Au unanitaka mimi wewe? Maana sikia hauna mke. Unanitaka? Eh? Niangalie. Unajibebesha sana. Unanitaka? Sema.
Sikia nikwambie mama, sawa? Hapa nilifuata tuongee kwa busara. Lakini sio kupandisha mdomo eti onekana unajua kuongea sana. Mimi siwezi nikakutaki mwanamke mweusi kama wewe.
We!
Sawa?
We! Bwana midevu nitakusuka sasa hivi.
Oya mzee.
Iangalie ndevu zake utafikiri panya amekimbia nayo.
Wewe utanisuka?
Wewe unaniangalia mimi tunaendana. Kwanza nasikia huna mke, unanitaka mimi. Hapa kwangu uondoke, sitaki maneno.
Njoo na kuheshimu mzee wangu. Unamchukulia kama mama yangu. Sawa. Usimuite mweusi. Hata wewe mwenyewe huo unapaka mafuta tu.
Sawa. Kilichonifikisha hapa ni kupenda kutengeneza ndoa. Lakini naona kuna kuwa masuala mawili.
Tengeneza ndoa wapi? Mpeleke baa huko ndo kuna mstahili malaya mwenzako.
Ya. Oya mchumba ondoka.
Sepa baba, sepa. Sepa. Ndevu hazina hata mafuta. Ondoka bwana, ondoka kwangu.
Mbona sasa kama umalaya mimi nimeona hapa lakini.
Oya mchumba ondoka.
Kwa nani?
Sasa mimi nilikuja kufuata swala la ndoa ama nilikuja kufuata nione viuno jinsi vinavyogeuka hapa?
Tumekwambia pesa kula na mtoto wako tumia.
Ah.
Kwa hiyo baba ondoka.
Huyu baba nijui huyu. Unanijua? Au unanisikia? Baba nitakunyonyesha sasa hivi. Ondoka. Ondoka!
Oya.
Okay, sawa. Mimi naondoka.
Ondoka tu, hamna cha sawa.
Nashukuru pia.
Asante, tunashukuru pia.
Changanya miguu bana. Nenda.
Asante pia.
Nenda baba, asante za kanisani ushazimaliza, padri atakosa. Liangalie shati lake kule panga la watoto yatima. Yeah.
Chenzi mkubwa. Na wewe hiyo vikao umeanza lini?
Lakini mimi sijamuita shangazi.
Hujamuita kwa nini hakuniita mpaka ukampa kiti? Wewe mwafu usilikoroge wewe. Tumeaibika mtaa mzima mpaka mali tumewaachia. Eh?
Yeye alikuja eti turudishe ndoa.
Rudisha ndoa na ule malaya ule. Yeah. Subiri nimuone, nitamkosha mpaka atakimbia huu mtaa.
Tena afadhali umefika mapema shangazi.
Ulifuata mechi jana?
Eh?
Fuata mechi jana ya Kongo.
Pale kulikuwa na mechi pale.
Mbona tuletea topic za ajabu ajabu?
Bro, Kongo hakuna wachezaji.
Tushafunga mbili. Deze mita hivi ukifika.
Hakuna.
Pigo. Pigo gombolewa zote na kupiga make Kongo.
Mimi ningesikia mada ya leo tuongelee kuhusu ndagaa kufa. Tuongelee namna Si ndio natufanya tunaishi hapa?
Zinarishanaka hizo.
Bibi, mmepoa sana, mmepoa sana vijana. Mmepoa sana.
Fanya chochote kitu. Kaa hapa kaka.
Hapa ndio mimi napenda.
Hapa.
Anataka katikati.
Anataka akae karibu na Mr.
Mdoli.
AKA
wa mwisho shope. Hapo wewe. Sasa ndugu yangu. Mimi na mapya.
Kosi.
Ila kabla sijaanza na mapya yenyewe inabidi kwanza niwapige surprise fulani. Naanza hapa. Piga kiasi.
Yaani Hamisi ukifa hauozi.
piga kiasi. Piga kiasi. Shika kiasi.
Jamaa.
Hapa inabidi sana kupiga sahihi hapa. Shika.
Nakuelewa sana.
Sasa mnajua nini? Leo asubuhi ile nafungua mlango ting,
kukawa nini sasa?
Shemeji yenu Gift.
Wacha wewe.
Nikamkuta mlangoni pale. Akaanza tione. Mimi nikajielewa tu nikajiongeza na nikawa mtoto wa kiume. Nikachukua demu kavuta ndani. Umo umo umo. Ah, yani hapana najisikia mwepesi kabisa. Yaani demu nilimzagamua sana leo.
Anuki huyu.
Ah, nilishanipuliziana kama perfume.
Unaonekana
Yaani watasema ulimuua sana Gift.
Huyu jamaa huyu anasema nini?
Bro. Huyu jamaa Gift anampenda sana.
Sana.
Yaani Gift anamlove kinoma yani.
Sio mwenye sauti sana.
Yaani
Subiri. Huyu jamaa inaweza ikawa babu yake ni mchawi.
Sio uchawi dogo, sisi tuna minyota yetu.
Unaona Placid? Uelewe. Huyu jamaa anajua mashairi ya kutongoza. Akimtia tu mtu hapa. Na nakwambia wewe, huwa unaelewa akili kumkichwa. So ukakaa tu.
Yeah.
Sheme. Shem lake bana.
Punja punja.
Shemeji. Hata kama bana. Unatukuta hapa ndugu yangu hata salamu lakini. Alafu mume wako yuko hapa hata salamu kabisa. Acha kunifinya. Hapo salamu basi shemeji. Acha kunifinya. Unanifinya finya. Vipi ndugu zangu mnaonaje hapa? Brother Hamisi akitutambulisha mtu wake hapa.
Ingekuwa ni vema sana ndugu yangu.
Njoo huyu mko akiongelea hapo shemekeni.
Na alafu tu hapa ndugu yangu. Alituambia kuwa ulizaga mwana leo ndo maana unakosa nguvu. Yaani alikuzaga mwana ilikuwa ni humu tu, humu tu, humu tu mlikesha.
Usimame. Huko mshenzi wa mwanaume juu ya nini? Make ni mwanaume kuibaka sifa ingine ya tofauti tu oyarizika mariage yangu shavunjiwa. Isitoshe unakia masa kuzungurusha mpaka na hapa kote babenzako bajinga, siyo kusoko nikipita ni mie tu, nikipita mumai ni mie tu, niende kwa wapi ni mie tu, juu ya nini? Wewe ni wakunyaribishia jina yangu wewe. Eske uko sawa kaka wewe? Uko tu kweli sawa? Na nitu mnaitikiana na hebu jinga na kia batia bongo hapa mnaitika tu. Ilikuwa ni zagamwa ya wapi?
Alisema tiku yake ndo alikuzagamua.
Uko mtu gani wewe? Babangu mwenyewe anyamini kwa leo. Kiote kenda mwambia anasema ni kwa fa bongo. Kiote mimi nasema ni bongo. Niishi hai dunia ya Mungu. Basi panda mbinguni ndio tangazi. Sunamua kuharibisha jina langu. Haribisha ona lote. Unitakia Nini wa mwanaume? Unanitakia nini kuharibisha maisha yangu tu? Dada nipatie ya.
Yale ni mambo ya kuati.
Hamna kuacha.
Mambo ya kuati.
Hamna hapo ndugu yangu, hamna hapo.
Unajua nini ndugu yangu?
Ah, wamekuchomolea.
Unajua kuna wanawake wengine uwaga.
Tulieni, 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 tulieni. Bro Hamis, ulichokifanya sio kitu kizuri. Lazima niongee. Ulichokifanya sio kitu kizuri. Hii hapa sio kuact, umeharibu.
Mwambie.
Kwa hiyo unafikiria tu ni mambo mazuri, si ndio? Eh bana, umeharibu mno. Afadhali utoka tuache hapa.
Yule pale demu wangu.
Toka tuache.
Ondoka, ondoka.
Midredi.
Moyo wangu yo moyo, moyo wangu yo, moyo wangu moyo, nitakaseje moyo, nitakaseje moyo, takaseje moyo, nitakaseje moyo, moyo wangu moyo, moyo moyo, moyo wangu moyo, moyo wangu moyo, moyo, moyo wangu moyo, oh, moyo wangu
Shangazi. Shangazi.
moyo. Abe,
Huko huko.
niko huku mwanangu, karibu karibu.
Starehe.
Moyo wangu.
Shangazi mnashinda?
Tuna shida basi, unaona jua kali, naona kama haya matunda yanaenda kukauka sana.
Naomba na rozi kama ndio kwa rozi.
Jua ni kali. Karibu. Mwenzako yuko ndani.
Sawa, lakini haiko ndio ilinileta sana. Shangazi, mimi niko na habari.
Habari? Habari gani tena?
Kumbe vile vyote venye walikuwa wanasema sema sijui Gift ni malaya, sijui nini. Kumbe ni habari za bongo shangazi.
Baba usinichanganye. Usinichanganye kabisa. Gift tena, Gift. Subiri. Mwafi! Mwafi! We Mwafrika!
Naam shangazi.
Njoo kwanza huku.
Nakuja.
Vipi muulize rafiki yako? Baba, nataka hiyo habari niongee mwenyewe anasikia.
Bo, rafiki yangu, nitangulize kwanza msamaha. Juu turi ya kwanza nilifika nikakwambia maneno ya mingi sana kumhusu Gift. Nikaongea ya mingi sana, sijui Gift ni malaya, sijui ni nini, sijui ni nini, sijui katoka na jamaa wanaita Misi. Bo. Leo nilipata ukweli yote, nikaanza kugundua kumbe zile habari zote kumhusu Gift ni za bongo.
Hey.
Leo tulikuwa pale kijiweni pale kwa tunashinda kashindaka pale. Pale tuko tunakuwa tunakula ule maviazi. Tuko pale vile kale ka jamaa kakafika kaka Kamisi. Kaanza jiproud pale sijui bia Gift sijui nini kusema sema vya mingi sana. Vya mingi sana. Niko tu pale kimya niko nakasikiliza. Mungu sio Asumani ndio kwenye Gift naye iko natokea anakiauza nini? Anakiauza kiazi pale. Sio alikuta kajamaa kiko anasema acha sasa mkokote ndio kumkokota. Ukachamba kumchamba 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 kumwambia ndio anawarisha ndoa anamwarisha reputation sijui na makofi juu akampiga msu.
Baba usituchanganye. Usituchanganye kabisa. Usituchanganye. Gift gift gift. Ujue tumeharibisha ndoa. Usituchanganye na habari zako.
Shangazi, hivi niko nasema hapa ni vya ukweli.
Ngoja kwanza. Una uhakika na maneno yako?
Mafi, hizi habari zote zilikuwa nakwambia hapa ni za kweli. Nilijionea mimi peke. Ni macho yangu mimi nimejionea mimi mwenyewe na macho mbili.
Lakini shangazi cha usiku. Unajua Gift mwanamke ambaye nilikuwa napenda sana. Na kani nistopisha hii ndoa, sikuwa nafurahia pia. Na kama hizi habari zaoni za ukweli, mimi nitakuomba kitu kimoja. Haujachukua safari yako kurudi Burundi. Na kuomba tuache natengeneza kila kitu. Faa kitu kimoja hapa. Na kuomba tunyanyue mguu wako mguu wangu. Tukamuombe msamaha. Jua kitu kimoja shangazi.
Mimi bado nilikuwa nampenda Gift na nilimchukia kutokana na taarifa kama hizi.
Hivi mwanangu unanipenda kweli? Ule baba gisi nilivyomtimua hapa mpaka kumwambia nitamnyonyesha. Hii miguu yangu inaweza kakanyaga kwake kweli? Mwanangu.
Shangazi, jua kitu kimoja, msamaha unafaa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mimi sidhani kama anaweza akakoroga tena kule.
Shangazi, nilikuwa naona tushirikiane na mawazo ya jamaa. Hivi kisi tuko hapa kama familia, tutoke hapa tunyanyuke tumfuate yule baba tumuombe msamaha.
Mwanangu wewe unajua tu maneno imegeuka makashi. Mdomo wangu cha usiku mimi. Asiniumize.
Hatukuumiza, tutashirikiana.
Twende jioni basi.
Hapana shangazi. Ingekuwa ni vizuri twende hii mida hii.
Twende sasa hivi shangazi, na kuomba.
Sasa hivi jamani, twende jioni, nishakubali twende
Ndiyo.
Hapana shangazi.
jioni.
Hapana shangazi, twende hii mida.
Twende sasa hivi tu.
Twende basi.
Ah, sasa vala pantalo action ndo.
Nisubiri basi nivae suruali.
Basi tunakuchunga hapa. Mimi nakuchunga hapa.
Walutoleshe. Hii ngoma ya SD ilitrendigi sana kwa kweli. La kuna vitu havipo sawa. Vipo sawa. Anaitwa Vincent. Mzee karibu.
Poa.
Vipi mzee? Na ni kiti cha hapo kaka.
Sina hata muda mchafu wa kuketi hapo chini. Hivi Hamisi, upo sawa kabisa wewe? Nakuuliza, upo sawa?
Na nini? Unajua na ni Vincent, mimi sijakuelewa.
Na wewe ukanielewa mpaka ulewe. Hivi upo sawa kabisa wewe? Wewe ni mtu wa kwenda anajitangaza kabisa kila sehemu ya kana kwamba una mahusiano na Gift na angalau hakuna hata kitu kimoja. Hivi upo sawa kabisa wewe? Nilikuwa nikikuangalia kwa umri wako kabisa una akili. Unashindwa kujua kana kwamba mimi ndo umenifanya niwe chanzo, kielelezo. Kila mtu ananiulizia habari za Gift na mimi namwambia kutokana na gisi ninavyokujua wewe na najua kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Gift. Hivi upo sawa kabisa wewe? Alafu sikiliza nikwambie. Kitendo ambacho ulienda ukifanya ni kitendo kibaya sana, kimenichukiza. Yaani hapa bro, ningekuwa hata na uwezo ningekuzaba hata mabao.
Yaani Vincent leo hii unanyoshia hata fimbo.
Na sio hata fimbo. Ningekuwa na uwezo wa kukupiga ningekupiga kabisa. Bro, utu uzima dawa, lakini sio dawa ya panya. Nilifikiria kuwa miaka, umri, una akili. Alafu ulivyokuwa mgonde na hivyo hivyo akili yako. Ni bora hata ufuge kuku bata kuliko kufuga hata nywele.
Vincent hao ni matusi sasa, unajua hivyo?
Matusi eh? Si unajua matusi? Afadhali. Mimi naondoka. Ila kaa ujue, mimi na watu kwa tena kuwa marafiki.
Okay, si umeamua, sawa?
Poa.
Okay. Mbona hizi habari sasa imekuwa too much katika hichi kijiji? Nimekwisha sasa. Mpaka siku yangu imeharibika kwa kweli.
Odi.
Odi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni mkae.
Sasa hizo baba.
Mzazi mwenzangu, mimi kilichonileta hapa ni kuja kutengeneza na wewe. Usiniangalie hivyo, unaniangalia vibaya. Nakodolea macho.
Sahau yote aliyopita baba. Mimi nakuja kuomba msamaha kuhusu mahusiano ya mwanangu. Yaani niko chini ya miguu yako. Niko chini ya miguu yako na kulilia baba. Utusamee, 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 utusamee.
Hivi wewe mwanamke una aibu? Eh? Yaani katika wanawake wote wanakosa aibu, wewe ni wa kwanza.
Lakini baba, samahani. Hatukia kwa ubaya babangu. Wala hatujaja hapo kwa ugomvi. Jaribu kutusamehe kweli. Mimi nipo tayari kurudisha tena ndoa mwanzo.
Wewe ndo nikome kabisa. Ukome kabisa, ukomazike kama gisi ulivyo koma maziwa mama yako. Hona pua sako Koffi Olomide. Sha! Hivi mimi naweza kuwa sawa na babako wewe? Mimi mindevu wewe mindevu kweli naweza kuwa sawa na babako? Unikome kabisa. Wewe ndo hautosema chochote. Kama mpaka mtoto wangu ameingia kwenye hiki ni wewe. Sawa?
Mzazi mwenzangu.
Leo nakuja heti kama ni pesa. Ingekuwa na haja ya pesa, heshima ni zaidi ya pesa. Sawa? Nyinyi ni nyoka, ni nyoka tena, na ushangazi wako mweusi kama makaa. Wewe ya ina lola. Eh? Sura yenyewe inakaa kama haikai. Eh? Wewe nilifika kwako wewe ukasema utaninyonyesha wewe. Si vile?
Nitakwambia tu,
Ninyonyeshe sasa. Eh? Leo nakuja kuniomba msamaha. Koma yo. Koma.
lakini nishakwambia yote tusahau. Mambo ya kunyonyeshana ishie hapo.
Baba, tusahau ya zamani tafadhali nakuomba.
Yaani neno kunyonyesha unalikumbusha si vile? Ninyonyeshe sasa. Nipe ninyonye.
Hapana bana. Wewe vipi lakini mbona makali hivi? Mimi sikuwa hivi.
Usifanye hivyo tafadhali nakuomba. Kama ni pesa niko tayari tena kuanza ndoa mwanzo mpaka mwisho tumalize.
Yote kabisa.
Na kama kuna watu ambao utawaalika, waalike, pesa zote tutalipa zile.
Zote baba. Zote tutalipa. Niko chini ya miguu yako.
Sawa, nimewasamehe.
Yaani niko chini ya miguu yako kweli.
Eh?
Nimewasamehe.
Asante. Asante sana baba, asante.
Sijamii.
Nimewasamehe.
Kiurahisi hivi kweli.
Shangazi.
Sawa. Kitu tawaambia ni hatuwezi kuishi kila siku kwenye ugomvi, hapana, si vizuri. Ila huyu mtoto ambaye mnamuita Gift na huyu mtoto ambaye mnahitaji muje kumuoa tena, huyu ni mtoto wa kakaangu. Babake na mamake waliwahi kufariki kwa hii boti ambayo lilizama Goma. Mimi ndo nimemkomaza.
Pole sana.
Lakini nilishangaa kwenu sifa mbaya zinatambaa mpaka nikashindwa kuelewa kama ni pepo gani. Kitu cha muhimu, msamaha ni kitu bora sana.
Sisi tunashukuru mzazi mwenzangu kwa kutusamehe.
Asante.
Na ndio maana tulisema hivi, hii ndoa haituishia hapa. Lazima iendelee na tusikia tena maneno.
Yaani tunaanzisha mwanzo kabisa.
Yaani ndio kwanza na mwisho. Na tusikie tena.
Iendelee.
Tena mwanzo kwa gharama yoyote ile.
Yote baba.
Hapo ni vizuri sana.
Pole baba.
Sasa kufatana na aibu mtoto wangu alikuwa anaipata na kufatana na mazingira ambayo mtoto wangu alikuwa waisha mharibia, nimemsafirisha ameenda Tanzania.
Hey!
Hapana baba, tafadhali. Tafadhali. Kama ni pesa za nauli utaziacha hapa hapa.
We baba, we baba.
Nishakwambia koma.
We baba, we baba.
Usipende tena kunipandisha monka. Mimi siko baba yako. Wewe una midevu na mimi na midevu, siwezi kuwa baba yako. Tizama ile pua iliyokuwa kama Koffi Olomide tena. Sawa? Siko baba yako.
Na osamachi ni muleta
Baba.
Koma yo.
We baba, we baba, we baba. Sema nisamehe kweli.
Tafadhali baba.
Lakini kwa nini unaniaibisha?
Tafadhali.
Umeniaibisha sababu tu nisema nitakunyonyesha. Nyonya basi umrudishe.
Ah, shangazi. Yataisha tu.
Mwanangu, binti ulikuwa unampenda kweli.
Yataisha tafadhali.
Gift yo! Mitumfuate Tanzania.
Washiwa basi, washiwa tushikane.
Kweli Mungu wangu mimi.
Basi yataisha basi.
Ubaya wangu mpaka wapi? Nitoe sina wiki waone ubaya vizuri.
Obengisile ile la wabene bana, ye?
Acha!
Eyo shanga chose ele bile eno toye, ondu wakona bile to. Ye, loleso la o. Toye o.
Subiri simame mwanangu.
No oshikano okomba makofi ya. To ontoye.